In the building, ladies and gentlemen.
Boys and girls.
Ah, yes, ameingia kwenye studio. Teacher.
Mwalimu.
Hello, hello.
Ni mtangazaji wa redio, wa televisheni. She does so many things ambazo atatueleza.
Ni entertainer.
Ni entertainer, anajiita Africa's finest.
Yeah.
Mwalimu Racheal, karibu sana kwenye studio.
Asante sana Mwende Clemo, mambo vipi?
Bana fresh, unapendeza.
Ana, asante, nashukuru. Ni upako wa Yesu, ni
Karibu.
Haleluya, Bwana asifiwe
Haleluya.
upako wa Bwana.
sana.
Neema. Ni kwa neema.
Kwa neema ya
Ni kwa neema.
Ingawa bado tuko maomboleza, bado tuomboleza.
Yesu. Tafadhali. I know.
Clemo alivyosema pale, naona ni vizuri tukaweza kwenda Tanzania
Umepokeaje?
Yeah.
kama kampuni.
Watafuta trip, mwatafuta trip yenu wawili. Eh?
Aje sasa Mwende, my sister.
Tukafariji wenzetu pia.
Mwataka kutumwa nyinyi na taifa.
Yeah.
Sisi kama
Unajua we are blood related sasa kwa sababu Diamond, Tanasha, ushampata.
We are one almost.
Rais mwenyewe ametupatia siku 7 za kuomboleza.
Ah, basi hakuna shida. Zote tutawatuma nyinyi wawili. Nyinyi.
Napenda hiyo, napenda sana.
Ala, ala, ala.
Allah!
Ala.
How are you doing?
I'm great, Mwende. Mambo vipi, my dear?
Unajua mitandao imefanya kila kitu rahisi. I'm seeing you today. I don't feel like I haven't seen you.
That's true.
You know?
Because huwa tuna follow each other, we're always in the DMs, huwa tuko kwenye ma SMS hapa na pale.
Mara mwisho we had a date though last year.
Yes, ehe, hata na watoto wetu.
Sio?
Watu wangejua sisi madada sisi. Wangejua tu. If anyone is interested in Mwende, holla at me.
Ukoje? Ala.
Nitakupatia through pass.
Ah, jamani, umekuja na fire.
No, umekuja vibaya yani.
Amekuja vibaya mwalimu.
Mbona hivyo lakini?
Ah, utani tu.
Ngoja, lakini pale kwenye mtandao wa Twitter, wajua yuwasema vitu vingi sana.
Ehe.
You share your life so much.
Very vocal pale.
Mpaka saa zingine niko, oh my God, mbona nimesema hii?
Kama nini ambao uliona ukashtuka?
Ah, wewe kuna siku ulisema ulianza kuongea mambo ya sijui contraceptives. Mara unasema wewe sasa umewekwa sijui gani hiyo. Ah, jamani, niko zile hey.
Unajua nini Mwende? Lazima tukaweze kuongea kuhusu mambo kama haya ya kijamii kwa sababu I think huwa yafichwa sana, ile hali wanawake wanafaa kujua ya kwamba you've got options, you have choices and you need to take control of your mwili wako. Kama unataka watoto sasa baada ya miaka 5, 10, yawezekana na maisha yako yakaweza kuendelea kama kawaida.
Na ile maisha yako halisi ama waga tu unaongea pia?
Ah, ni yangu, ndio maana wao hata nitakuonyesha.
Uko nayo tayari?
Ukitaka tupate mwingine sasa hivi natoa hii. Na wish ningekuja na kengele yangu nakwambia, niliacha Studio B.
Ngoja nikuulize. Unaona klabu hivyo ndo anatuambiaje kwenye Twitter?
Yeah.
Anatuambia kabisa mimi sasa nimeweka hii ya mkono. Haya, mara sasa niko single sasa. Niko
Kwa sababu kwa sababu pia unatafuta mtu.
I'm definitely in the market. Tunaangalia, tuna weigh options kuweza kuangalia nani ambaye tunaweza kuwa na urafiki mzuri. Right now mimi natafuta urafiki more than anything. Unajua that friendship, eh?
Friendship.
Watu wanasema oh, pata mtu ana pesa nini nini. Okay, ndio lazima wewe unaweza kujigharamia kwanza. Lakini natafuta mtu ambaye pia tunaweza kaa chini tukaweza kuongea, huyu yule mwendani wangu. So that's what we are looking for.
Unajua sio vitu ambavyo wanawake wengi ambao hasa hasa wanajulikana wanaweka wazi. Watu wakipingi hizo vitu under wraps. Wewe uko huko Twitter ushatwambia. Ha, Jesus.
Mwende hutaki niwe na mtu nisipoongea nakufa peke yangu.
Yaani anafunguka sana.
Guy.
Hapana, hiyo hata si jambo kubwa. Kuna wengine ambao they overshare even more than I do, to be honest. Kwa hivyo ni hali ilivyo.
Hali ilivyo.
Kuna time hapa hivi ilikuwa 2019, picha zikuja zikatembea sana kwenye mtandao na watu wakaongea sana. Picha yako ukiwa na Timmy.
Hey.
Ikasemekana kuwa mko mnatoka pamoja, alikuwa mpenzi wako.
Bana. Hatujawahi kuwa wapenzi mimi na Timmy Tdat, hata yeye mwenyewe jua.
Timmy hajai.
Si lazima ujue wapenzi siku hizi.
Hafiki bei, hafiki bei.
Hafiki bei. Owuor. Ila time hiyo mlikuwa mnafanya kipindi pamoja.
Ndio, ilikuwa ni katika hali ya kiki jamani, ile show ambayo tulikuwa tunafanya pamoja, lakini ikaja ikazua moto.
Yeah.
We!
Maanake nakumbuka uliji-explain.
Hey, I had to. At first I didn't think it was such a big deal.
Yeah.
But Wakenya nao ni nani? KOT. Nikasema okay, now tulieni mkaweze kuelewa exactly what was happening.
All right.
So yeah.
Ili affect mahusiano yako hiyo time?
Kidogo.
I'll be honest. Kwa sababu pia nilikuwa naye sasa baba ya mtoto alikuwa of course hakupendelea jinsi ambavyo watu walikuwa wanatazamia jamii. Unaona? It wasn't really, I mean, he knew there was nothing happening. Hakukuwa na uhusiano wa kimapenzi.
Yeah, but mtazamo wa jamii.
Exactly. You know, looking dysfunctional and hey, ilikuwa a bit distasteful.
All right.
Kwa hivyo lakini baada ya kumwelezea na nini na nini, trust me, I was in the doghouse for a minute.
Really?
Oh yes, I was.
Angalia, she is very vocal, haogopi. Kitu anakitaka anakisema anakitaka. Kitu kile hakitaki atakwambia Mwalimu Racheal sikitaki. Ametuambia hapa yeye mind kutumia mwanamume fair. Yes, she doesn't mind at all. Tutakuja tuzungumze hiyo story na mambo mengine mengi ambayo yanamhusu Mwalimu Racheal on Connect.
Type.
Mwalimu Racheal.
Yes, my dear.
Tulikuwa tunapiga story hapa hivi. Unasema pia unatuma, wewe mind kutuma?
Ah. Unajua?
Ama umefikiria mara mbili?
Nimefikiria mara mbili sababu nimeona kila mmoja amefurahia sana.
Mimi sio tatizo.
Let me retreat, retreat, retreat.
Lakini ushaitumana lakini.
Ah, eh.
Ushaitumia jamaa fare?
Eh, nishawahi.
Wallahi tena.
Nishawahi.
Matatu ama alikuja, oh, haijalishi alikuja vipi, bora alifika.
Haijalishi, bora alifika kama baiskeli. But that was a long, long, long time ago. Bado nikiwa single nini.
Oh, long
Unajua at least uzuri pia kazi unajua tujaanza jana. Kwa hivyo hela zilikuwa nini. So you feel like it's not such a big deal kama unaweza kuwa in a position kumsaidia boy child kaweza kufika. Hakuna ubaya.
So unasema sasa huwezi kutuma tena ama?
Kwa sasa, kwa sababu naangalia ligi ni tofauti, kwa sababu I'm also not going for I'm not the same age that I was when I was a young girl.
Sasa hizi haudili na watu wa kupanda matatu ni nini vitu kama hivyo.
Kidogo itakuwa ngumu.
Watu kukanyaga mafuta.
Itakuwa ngumu, lakini hata kama there has to be something special about you. Unajua sisi kama wanawake watu tunapenda sana kuangalia potential. We are gifted, I think, kuangalia yani mtu anakaa ni kama kuna uwezo ama katika nyakati zijazo anaweza kuwa na Potential.
Ana future.
Kwa hivyo nikiona mtu ako na potential, wacha tuangalie mambo yanaweza enda.
Unasema hujaanza kazi jana, kwa muda gani sasa hizi kwenye utangazaji?
Kwenye utangazaji ni miaka 13.
Umekuwa ukitangaza miaka 13.
Eh, kwa sababu niliingia nikiwa intern kabisa. Eh?
Fresha kabisa kutoka
Fresha, eh. In fact, while I was still in campus.
Oh, really?
Ndo nilikuwa nishaanza internship, kutrainiwa na vitu kama hivyo.
Oh, yeah. Now, pasi na kuwa mtangazaji, umekuwa pia manager wa kundi la Sailors. This was in 2018 or 2019?
It was 2018.
2018 ndo ulianza na wale vijana.
2019 nafikiri.
Ni 2019, I think.
Eh, 19. Ni 19.
2019.
19. Tuko 2021. Unajua 2020 watu we count.
I know.
Saa zingine tutasahau kulikuwa na 2020. Da.
Ni vijana ambao ulikutana nao kupitia ile kampuni yako ya MRX, ambao huwa unafanyia mentorship, you empower young people and all that.
True. True.
Lakini mambo hayakwenda vile ambavyo tulitarajia. Mkakosana, kukawa na mambo ya kotini. What happened there, Mwalimu Racheal?
Bana,
Mambo ya kufinyana pia usahau hilo.
Nakwambia. Tuanzie na jinsi ambavyo sasa we fell apart, eh?
Yes.
Na Sailors ni kibiashara, yani ukiona kwamba umejitolea, umeenda, umesaidia, umewapatia links na connections na networks, na alafu wanaenda, alafu wana how do I say this, eh? They cut another deal behind your back. Kidogo nikaona hapo kukosewa heshima kibiashara. Wasn't informed about this contract that they had signed. So nikasema ni sawa, I mean, it's okay if you want to proceed on with another company or other outfit to kukumanage, kuwasaidia, ni sawa, lakini hatuwezi fanya the same, unajua. And, I mean, roho safi, tukaachana tu.
Mkaachana nao. Sasa kama Clemo anavyosema kulikuwa na story nyingi. Mlipelekana kotini?
Haikuwa actually kesi kati ya yangu na Sailors.
Oh, ilikuwa ni ule boy, ule beshte yao.
Yes.
What went down there? Nataka uje utuambie hiyo tukirudi. It is Connect live on Radio Maisha, live on BTV. What's happening? Mambo Mwende Macharia here.
Clemo 254, the ones and twos are DJ Young, the true grandmaster. Na mjengoni pia vile vile tuko naye Mwalimu Racheal.
Yes, mtangazaji huyu wa televisheni, radio.
Anakuambia miaka 13.
How you feeling?
Nyuma kinasa.
Ah, na feel poa sana, you guys.
Unajiachilia?
Napenda hii energy mko nayo Sijui.
Yaani hivyo.
Niwachukue turudi.
Ama ubaki.
Ama mimi nibaki.
Ni wewe utaamua.
Ni mimi nitaamua.
Ni wewe utaamua. Unajitaka Africa's finest.
Yes.
Hiyo ilitokana na wapi hiyo?
Imetokana tu na kwanza kabisa kujivunia kuwa Mwafrika and an African woman. Alafu pia kujitambua na kujiamini ya kwamba I'm the best, I'm the finest, you know. Kwa hii ulimwengu na maisha ambayo tunaishi lazima unatembea ukiwa unajiamini. Ndio pia hata milango ya kifungo in your face usife moyo, unaendelea tu kujikaza katika maisha.
Alright. And hapo nyuma kabla tu you know we tumalize lisaa lililopita kwa tumepiga story kibao sana. Na tukawa tumekwama pale kwa ile story ya sasa kulikuwa na kesi yako mahakamani.
Mwambia Mwende wewe mdaku.
Jamani, maanake mimi I care. Mwenyewe nilikuwa namtumia messages of hope.
Nakwambia. Mpaka scriptures. Nakupenda sana, nakupenda sana dadangu.
Nikamwambia, hold on my sister.
Yes.
The Bible says.
Oh yes.
Si akuoneshe huyu.
Ukweli ziko.
Kwa fika mpaka hapo.
Mimi Clemo sijai kuencourage kwani?
Ha?
Hata Clemo hapo usijifanye nimekuhubiria wewe. Nakwambia don't lose hope my brother. The Bible says those who wait upon the Lord
shall renew their strength.
They shall walk and not faint.
And they shall fly and not what?
Be weary.
Ndio hiyo.
Umesema fly mwalimu?
Yes.
Wallahi sidhani kama kuna fly.
Kuna mahali you will soar with wings like eagles.
Ni hiyo hiyo hiyo. Hapo mwisho chini.
Ndio hiyo.
Isaiah 43.
Asante.
Can somebody say amen?
Amen. Somebody.
Alright, so we were talking about tulikuwa tunaeleza issue hiyo ya mambo ya kotini ilivyokuja.
Oh yes. So mengi yamesemwa.
Yes.
Na kwa sababu hii kwanza bado ni jambo ambalo liko kotini. Hatuwezi.
Oh, iko kotini bado?
Bado liko kotini. Kwa hivyo bado hatuwezi lizungumzia Yes, unaelewa.
kwa undani sana.
Lakini ningependa tu kuwashukuru wale ambao walisimama nami, wale ambao wanajua my true character. Unajua watu wengi wanalipwa kwenda pale online na kuvuruga jina la mtu. Yani, I mean, we've seen it happen so many times. And I'm not new to this. So when it happened na story ikaenda ikageuzwa ikawa machafuko zaidi, nikasema, well, I'm not going to fight back and try to defend myself in front of public opinion.
Yes.
Ama public court, wacha tupeleke sasa. In fact, I was the one who said let's take it to court. That's one thing you probably don't know. Mimi ndo nilisema ili jambo tulipeleke kotini. Lionekane wazi wazi.
Ukweli ujulikane ni upi.
Ukweli ujulikane. Kwa sababu wale ambao walikuwa wanataka kuleta vurugu walikuwa wanataka kitu kingine ambacho siwezi sasa kusema.
Okay.
Mimi ndo nikachukua jukumu nikasema, okay then let's go to court.
Okay.
So that's one thing people have not, this is an exclusive.
We got that. It's only on Connect. Only.
Kuna kijana alikuja hapa kama unakumbuka Mwende, kuna kijana alikuja hapa hivi Pale juu tukiwa juu, na akaja akatuambia jamani, huyu ndio kijana ambaye asema alifinywa sehemu za siri na Mwalimu Racheal.
pale juu ofisini.
Hii ikoje?
Ukiniona mimi hivi. Mtazame vizuri Clemo. Mtazame vizuri tu.
Chochote kinaweza tokea chini ya jua.
Mimi ambaye mwenyewe na mtoto kijana mvulana. Mimi ambaye na, you know, I have a lot to lose if something like this was to happen and get out. Bwana we, aliye na macho na
Hawitazama. So, kwa sababu hiyo
Kujua watu wako njaa, watu wako njaa. Mwende watu wako njaa sana.
Watu wako njaa hapa nje.
Watu wako njaa. Watu wako njaa.
Watu wanataka kazi kwako, wewe uwe kazi.
We.
Angalia, Mwalimu Racheal aliwachukua vijana wa Sailors. Anasema kwamba wakasign deal kwa nyuma yako. Ile ndio kitu kikubwa ambacho kilisababisha nyinyi kuachana. Na kukawa na issue tena ya kufunguliana sijui YouTube channel. Mara mwalimu akawa anasema anawasaidia, lakini tena akawa anaitisha hela fulani ili a release ile YouTube channel. Mwisho kulitokea nini pale?
Unajua kampuni huwa zina assets, eh? Na wewe pia uko na assets zako, social media, nini, pages zako, those are your assets, isn't it? Kwa hivyo kama mimi ndo nilifungua hiyo channel. Yeah? Ndio nilikuwa kwanza nimeweka content katika channel yangu tulipoanza awali. Alafu in fact again mimi ndo nika insist niwafungulie yao. Walikuwa hawataki. Kwa sababu zile numbers ambazo zilikuwa zimeshapanda pale kwenye channel yangu. Nikamwambia hapana, you need to be a different entity. But I still opened it using my email.
Right? Because at the end of the day you must also safeguard your investment. Hii ni pesa ambayo nilikuwa nimeiweka pale katika marketing, katika distribution ya mziki na branding yao na kila kitu. So when I did that, wanataka waje waichukue tu sasa ile kitu kishaiva, wewe waje tu waje upakue uende nacho. Vipi? So if you want, and if this other entity that came in now to manage them and to distribute the music, it is a business asset. Buy the asset. Buy out the channel, I will give it to you, no problem. But kama hamwezi, yakapa hapa hapa.
Kwa hivyo hivyo ndo mwisho kulitokea nini? Mwisho
Ah, bado na channel yangu.
Na kwa hivyo wewe ndo una umiliki wa hizo ngoma ambazo ziko kwenye hiyo channel ambazo walifanya?
Z. Now here's the thing, because many people think I'm still earning money from it. No, I made them private. They're not on my channel. They can actually upload them on the other channel ambao wamefungua pale kwenye YouTube. Yes.
Okay. Wewe hau own masters kwa sababu watu wengi wale ambao wame manage wasanii huwa wanakwamilia masters, especially where they helped in producing.
Ningetaka ningefanya. Kwa sababu kulipia ni kampuni ambayo ililipia. Ningetaka mwende. That's what I'm saying. Ningefanya. As we speak right now, royalty zote maybe kutoka hizi ma zinaitwa ni CMOs, eh? All these platforms. Ni wao wanapata.
Oh, wanachukua wao wenyewe.
Wao ndio wanachukua. Sitaki hata hela.
Are you at peace with them, with Sailors?
Yes. We don't speak. I'm not gonna lie. We don't speak because when people show you who they are, believe them the first time.
All right.
That's some principle that I live by. So niliwatakia kila laheri, waendelee tu na mziki yao, waendelee maisha yao. Wana mziki gani wametoa recently, by the way? Unajua yote.
Labda DJ, labda
Kuna yoyote? Okay.
Unayo pia mwalimu.
Kwa hivyo ni kazi, kwa hivyo kazi nilikuwa nafanya vizuri. Asante sana. Asante sana.
Nikuulizeje Mwalimu Racheal, unayo hamu ya kuwasaidia? Kwa sababu niliona ilikuwa ni mwaka jana ukasema kwamba ungependa kuwasaidia, but sijaona kama umechukua kundi lengine ama kijana mwingine. Bado kuna hiyo hamu ya kuwasaidia other artists?
Nina Nina hamu, lakini not kwa upande wa management kwa sasa. Kile ambacho nataka kufanya ni kucreate platforms ambazo zitaweza kusaidia vijana. Unaona, I'm in the process of registering something. Na itakuwa kubwa sana.
Oh, mambo yako ni makubwa, tukuaminia.
Yeah, bana, naamini pia Mungu atanisaidia na pia nyinyi kama marafiki zangu katika media mtanisupport. So once that is done, then we're good to go as it is right now. In fact, tulikuwa tuna have conversation na rafiki yangu akaniuliza, kwani Gengetone kama imekufa? Inkwendaje? We were getting somewhere.
Imekimya.
Imekimya. To be very honest, we're in the music industry, we see this. Na shida iko wapi? Na sitasema eti mimi ni mama Gengetone ya kwamba kama kwa sababu nilinyamaza basi Basi mimi ndo nimeiua.
Basi wewe ndio umeiua.
Unajua kwa nakuita Auntie wa Sailors.
Eh?
Hapo ndio hivyo.
Auntie wa Sailors.
Hello.
Auntie wa Sailors. Sasa sikiza. But this is bigger than Sailors. This is bigger than Mwalimu Racheal. If we had a sound and it was doing very well, yes, valid. Kulikuwa na lyrics zingine ambazo zilikuwa chafu na watu walikuwa wapendelei, na kama mlinotice tulikuwa tunajaribu sana na Sailors kusafisha, kutumia mafumbo, kwa sababu hata tukiangalia our counterparts kule Tanzania, wao pia wanaongea mambo mazito mazito, lakini mafumbo, waona.
Lakini wameyaficha.
Kwa hivyo uandishi muhimu sana katika mziki. Na wasanii wanafaa kujua kwamba si tu unaenda kwenye studio, kwenye booth tu unapayukwa na kuandika tu. There has to be a thought process, and if you can't do it, pata mwingine akuandikie.
Akuandikie kisha wewe uimbe.
Yeah.
Tukiachana na Sailors, usha manage au msanii mwingine yote yule?
Hapana, they were actually my first. So hao pia nawashukuru kwa sababu walimpatia fursa ya kujifunza kufanya management.
Alright.
Yes.
Angalia, Mwalimu Racheal is a straight brand. Yani ni brand ambayo imekubalika, to be very sincere, in the media and as well as in the corporate world.
Asante.
Na wakati ambapo alishikana na hawa vijana ambao walikuwa wanaimba Gengetone, na tunaujua mziki wa Gengetone ni mziki ambao kidogo bado watu walikuwa na matatizo nao. Si
Watu walikuwa waelewi.
Very raw.
Kuna wale walisema mwalimu unachafua brand. Kuna wale walikuona ni kama umejidunisha. Nataka utujibu kama ulihisi hivyo wewe mwenyewe shortly kwenye hii show. Wewe unanunua ng'ombe yako. Mwalimu, sasa tukikupa 200,000 unafanya 200K?
Nanunua wigs zingine. Human hair.
Hey!
Brazilian.
Hizi ndo hizo. Yeah, ya leo hii.
Hii hata.
Ya kujaribu tu isile yenyewe yenyewe.
Maanake nilikuwa unasema utazipatia majina, wigi zako utazipatia majina.
Lazima.
Ushazipatia tayari?
Kila nini, kila look.
Kila look.
Hii inaitwa Isabella.
Ile tu Isabella hii.
Waona hiyo.
Na ile ya juzi ilikuwa mvaa straight black ile.
Nikaambia itwa Jacqueline, aka Jacqueline.
Jacqueline.
Eh.
Jacqueline kama Jacqueline tumemkosa.
Eh, ndio kama hiyo.
Alafu kuna you have so many hair looks. Nini wa determine leo, kwa sababu ukweli wa mambo you have short hair.
Yes.
The truth is that.
Kabisa. Hata labda Clement na nywele nyingi kuniliko hapa.
Ah, oh.
Ama unyoa recently.
Ah, sawa.
Sawa, sawa. It's okay. It's okay. Lakini unajua Ah, ah, ah.
Yeah.
Nini wewe ina determine look yako ya siku?
Unajua kwanza nimeanza kuvaa hizi mawigi recently, eh?
Yes, I saw that.
Because I just wanted to spice up something in my life. I love changing my look every once in a while. Kwa hivyo ni ile muda ambao nitaamka nayo. I mean, Mwende, kuna siku zingine huwa unaamka, ushaitaka kukata nywele ukasema, "Ah, zimenichosha," ama nataka nika braid, ama nataka nikafanye kitu tofauti.
Ah, hiyo conversation kama kwangu haiapply sana.
Eh, wewe umeamua ni dread na ni dread maisha milele.
Mimi ni dread. Labda nao color.
Aha.
Ni changing color.
There you go.
Yes.
So I think as women huwa tunapenda options, tunapenda kuchange look yetu vile tutafeel. Kwa hivyo that's, I just gave into that feeling. Kasema acha tu nijaribu nivae hizi mawigi zinifurahishe tu.
Ya bei ghali zaidi unayo ina ya shilingi ngapi?
Ngapi?
Ah, si bei nyingi, si pesa nyingi.
Ah,
Nilinunua 16,000 peke yake.
16,000.
Hapo kwa muumiza mfuko mbaya.
Elfu kumi na sita.
Eh, hiyo nilikuwa nimejitolea.
Ah, wigi na 16,000, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, kuna zingine za 200,000.
Si ndio hizo nasikia.
250,000. Wee, tukifika huko ha, nitapost kila mahali.
Eh. Mwalimu, tulikuwa tunasema, nilikuwa nakueleza. Yeah, at that time hiyo kipindi umeanza kumanage wasanii. Mae, watu wanasema mwalimu jamani sasa ndo anajaribu hivi. Brand ndo hiyo anaitia nuksi, anaichafua. You saw those comments?
I did, I did.
Ulifikiriaje?
Unajua Mwende, wakati ambapo uko passionate about jambo fulani, hufai kusikiza kila mtu ambaye yaja kukupatia mawaidha ama kukuambia mambo ambayo kidogo they don't sit well with you, eh? Mimi, I was willing to take a risk, and that's the thing about taking a risk. Many people probably not even like it, right? But niliona kuna uwezo wa vijana nikaweze kuwatoa mahali pamoja niwapeleke kwingine, na pia my contribution to the industry ambayo imeniweza imenibariki sana over the years. Like I mentioned, nimekuwa katika hii industry for 13 years. Yet many of us huwa tunafanya hii kazi tunatajirika, tunakuwa well off, and then what is our contribution back to the same industry? Kwa hivyo wakati niliona haya fursa imekuja, na mimi nikasema let me also take a risk on these guys, because nikaona talanta iko na nikajirusha tu katika uwanja wa management. Wale ambao waliona kidogo imeweza kucheapen the brand ama kuileta chini, kuishusha kidogo, nilikuwa nawaambia, unajua lazima pia tukaweze kuwaelewa hawa vijana. We come from very different worlds. Unaona? Wale ambao ni wa kutoka mtaani, kwa hivyo unataka kuniambia huwezi associate na watu kutoka ghetto, huwezi jiassociate na watu kutoka mitaa ama hata huko bara, kwa sababu unaona kwamba klasi yako na yao ni tofauti? Hapana. Ukitaka kusaidia, saidia, jitolee. Unaona? Kwa hivyo mimi haikunisumbua.
Alright. Turudi pale kwa mitandao, manake pale unajua watu wanakuonaga sana. We don't see you hanging out a lot. You don't hang out a lot.
Not that, it's because I know the areas of my life to make public, Mwende. Na unajua watu wanaona ni kama watu I overshare. Mungalijua basi kile ambacho huwa sioneshani.
Kama watuambia vile basi vile utuoneshe.
Well, you as a public figure, na mimi naamini hata sisi tukiwa hapa tuwajua vizuri sana. You decide what the public should see about your life. Kwa hivyo mimi maisha yangu kuna yale ambayo nitaweka pale kwenye mtandao sana sana ni utaona nimekuwa engaged kama influencer, hiyo ni kazi. Nalipwa jamani.
Mko kazini?
Niko kazi, mimi najitafutia, natafutia mtoto wangu.
Uko very honest about issues za maisha hapo kwa hiyo mitandao. You will call it as it is.
True, my sister.
Yes, ambapo si kitu ambacho natarajia watu wengi wafanye. Watu wengine watadiscuss tu. Kwa mfano mimi, unless ni kitu ambacho kinaleta pesa.
Ehe, kweli. Wewe tuaona picha zako tu.
Picha zangu zinaweza kwa Radio Maisha Mangota Maridi basi.
Ni mapozi tu. Mapozi. Mapozi tu kabla show.
Lakini wewe utakuta kwamba unaongea issue bin issue na huo msukumo huwa ni wa nini? Ama huwa una target nini?
Na target dialogue. Dialogue is very important. The minute we stop talking about issues that are surrounding us, then that's when we give up. Ama yani tutaona tu tunaenda tu na wave yote ambaye yaja. Kuna mambo mengine huwa naona nakubaliana nayo, nasema ni jambo zuri, tunafaa tuunge mkono. Mengine yaja, lakini naona kidogo sikubaliani na maoni haya. Mimi husema hivi, so long as it's put across kwa njia ya heshima na unajieleza vizuri, si eti unataka kumleta mtu mwingine chini ama kumtusi, kumweka chini na vitu kama hivyo, basi ni sawa. And I love that engagement.
Manake muda mwingi pia watu wao wanakukujia juu pale kwenye Twitter, wanakupelekaga spidi.
Mara Ha.
Wengine wanakwambia as it is.
Hey. Wow, pia I might respect the opinion, but I don't sipendi method yao ya kuput point across. Wengine tu ni ile uchokozi. Wengine wanataka kugain followers na kunitusi.
Unawadiligeje nao? Unawaacha tu?
Block.
Block.
By the way, mambo ya kuanza kujibishana pale nilikuwa nafanya kitambo kwa sababu nilikuwa naona yani yaniumiza roho. Lakini hivi sasa nikiona wewe umekuja na gia mbaya, let's not waste each other's time. Please, I block you, you block me, life moves on.
Kwani mwalimu, lakini unataka mwanaume na gani? Maana unajua hatujakuelewa. Wewe umeshinda tu kusema hapa uko single sijui. Aweza kuwa yuko humu humu.
Test yako, atuambie test yake.
Test yangu, I love a man who's confident. Kwa hivyo lazima wewe pia unajiamini kama vile mimi pia niko confident. Mtu ambaye pia anaweza jieleza vizuri, usiweke vitu ndani kwa ndani sana ya kuuma.
Mtu kufunguka.
Niambie. Angalau hiyo dialogue pia yasaidia. Katika mambo ya kazi na nini, uwe mtu ambao wewe unaweza jikimu kimaisha. Si lazima eti unifund mimi, lakini wewe waweza jikimu. Can you afford, even if it's going for a dinner date ama ni lunch hivi, simple things too, because I also believe ya kwamba uzuri wa kuja pamoja ni kwamba mnajengana. Kwa hivyo hata mimi nikiwa labda mimi nimebarikiwa labda na networks, wewe umebarikiwa na akili ya kufikiria ni jambo fulani ama biashara fulani, tukija pale pamoja we can create an empire. Kwa hivyo napenda mtu kama hivyo amechangamka, mtu mpenda furaha.
Nasikia ukiongea kuhusu muonekano nini? Siku hizi hakuna mambo ya muonekano.
Muonekano gani?
Labda akuwe hivi mrefu, mfupi,
Mweupe, mweusi,
Okay.
mwenye kitambi.
Asiwe mfupi kuniliko.
Mwenye six pack.
Asiwe mfupi kuniliko. Lakini kimo ni sawa tu yoyote. Mwili, mambo ya six pack tuliacha tukiwa
Walichoka.
Watu wa six pack hawana kakiru unajua.
Wabarikiwa sekta fulani nyingine. Lakini walakin yahe. Mambo ya six pack, we tutanunua six pack ya kitu ingine, hiyo si lazima. Mtu awe ana furaha, anafurahisha, tunafurahishana, tuna enjoy maisha pamoja bwana. Life is for living, eh? Not just complaining and sulking and being down.
Wasichana wa media nasikia mnatafutwa sana na politicians.
Hey, na niambie wewe, niambie.
Mimi sasa niko upande huu wa studio leo.
Mimi sijatafutwa. Oye, wacha nikwambie, sijawahi.
Niambie.
Na I've never been approached by a politician, never ever ever.
Really? You've never been approached by a politician?
And if kama ningekuwa approached singekuwa na ati woga kusema, sababu wewe wanijua. Ningesema tu.
Ungekuja ukatuambia
Nisingesema nani, obviously, wao ataka nyongwe. Lakini
Lakini pia wezi mind pia ukiapproach pia ama?
Politicians scare me. Let me tell you.
Why?
Politicians and these so-called flamboyant businessmen.
You know.
Hey, Mungu ni kinge, ni kinge.
Maana wana mihela wale ma flamboyant businessmen wale.
Mimi Mungu anifiche chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Sitaki. Kwa sababu story flamboyant businessmen, yes.
Hao washa kuapproach hao.
One or two in the DM though, not even in face to face. I just don't respond.
Why? Why is nini?
Because unajua kila mtu anajua nini ambacho kinakupeleka pale. So if I want to be with a flamboyant businessman or a politician, is it because of the money? But I'm a hardworking girl. Mahali nimefika kwa uwezo wangu na Mungu pia kunisaidia na watu kunishikilia na kunisupport. Unaona, na mafans ambao hata wako na mimi hapa live. Hi guys. Kwa hivyo sina tamaa. Sina tamaa ati sasa lazima nipate zaidi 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 zaidi. Kile ambacho mimi nataka ni niishi maisha comfortable, nisaidie wazazi wangu kule nyumbani Embu. Kama kuna Waembu wote ambao wanasikiliza jamani, Mweyaro, Mwega. Unaona?
Hivyo tu. Ah, mimi mengine mengi ni Mungu atanisaidia tu.
True, you are very hardworking women, I mean woman. Ni mojawapo wa wanahabari ambao wamewekeza sana katika projects tofauti tofauti.
Thank you.
Hii ni kutokana na kujiambia mwenyewe ama ni kutokana na advice ambayo labda mzazi alikupa ama kutokana na nini?
Oh yes. Malezi bora kutoka kwa wazazi wangu, very hardworking parents ambayo nilibarikiwa nao kutoka nilipokuwa primary school. Babangu alikuwa anatuhimiza to save pesa, hata ile ambayo tunapewa ya break time na vitu kama hivyo, anasema usikule yote shilingi 50 ambayo tulikuwa tunapewa. 50 bob was a lot of money back in the day. Hey, we sound so old when we say this now. But anasema kula kidogo, ingine weka, ingine weka, alafu sasa wewe ukitaka kujinunulia kitu nenda ukajinunulie usikie raha. So saving was something, a culture that baba yangu aliweza kutufundisha mimi na hata dada zangu. Alafu pia kufanya kazi kwa bidii na kujitegemea. Kwa hivyo malezi muhimu sana.
Kujitegemea.
And it's the same principles huwa nataka pia mtoto wangu akaweze kuwa nazo.
All right. All right. Thank you so much, mwalimu, kwa kuja.
Ah, mwanifukuze jamani.
Hutaki kwenda?
Astaki.
Lakini meanwhile they can just follow you basi kwa social media.
Oh yes, tafadhali nitafute pale kwenye Instagram @thee, the Mwalimu Racheal. Pale kwenye Facebook niko na fan page yaitwa Mwalimu Racheal, alafu pia kwenye Twitter same handle, Mwalimu Racheal. Jamani, nimejaribu TikTok. Mwende utanisaidia. Clemo, uko TikTok? We, Naja, unatamba kutamba.
Mimi ndio huko sasa. Lakini nitakwambia siri yetu kama wanahabari vile tunaingia.
Sawa, sawa.
Hatuingii kama wengine. Ai, tutashindwa.
Thank you.
Hatuingii tukikata mauno.
Hey. Aki jamani.
Hiyo utashindwa.
Nimeshindwa tayari.
Utashindwa na Aziad. Wacha tutoe hiyo 250 twende. Sasa thank you so much for coming through, man.
I love being here. Thank you so much guys for always having me. Si mara yangu ya kwanza kuwa hapa.
Yes.
Na kila wakati nikija najisikia you're my peeps, you're my peeps.
Uko nyumbani, right? Yes.
Nawapenda sana.
We love you.